Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mashaikh alkiram, ikhwani talaba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri mliona nilivyostuka. Kwa kusema kweli sikutarajia katika hadhara hii kwamba nitatajwa nije nisimame hapa mbele ya masheikh zangu. Huwa siwezi kuzungumza kitu, lakini bwana amenirahisishia, akasema nije nitoe salamu. Alhamdulillah, toe salamu afu nimkaribishe Sheikh Abdallah ili aje azungumze. Kwa kusema kweli maneno ambayo yamezungumzwa ni mengi na yote ni mazuri. Hakuna jambo la kuacha hata moja katika yote yaliyozungumzwa. Sijui tunatofautiana wapi kwa maneno haya yanayozungumzwa, sijui panapotukwamisha sisi ni wapi. Katika uzoefu mdogo ambao nimekuwa nao katika mambo haya, tunasema kwamba hakuna mtu mwenye msimamo wake katika zama zetu hizi, hakuna mtu mwenye msimamo wake anayeweza kuuacha msimamo wake kwa sababu ya hoja alizopewa na mpinzani wake wakati wanajadiliana. Hili jambo haliwezi kutokea kwa sasa hivi jinsi tulivyo. Hakuna mtu anaweza kumsikiliza mwenzake alafu akasema da, kweli mimi bwana nimemuelewa na acha msimamo wangu. Halipo hilo jambo sasa hivi. Sasa cha msingi, kila ambaye anabeba sifa ya Uislamu na hasa wale ambao wanabeba sifa ya elimu, ushapata uwezo wa kuyaangalia mambo, ukasoma maneno ya wanawachuoni, ukaweza kuyafahamu. Kaa peke yako, kaa mwenyewe, soma hoja za wale ambao unapingana nao katika masala, zitafakari wewe mwenyewe kwa ile ikhlasi iliyotajwa hapa na watu wengi. Peke yako yasome vizuri, yaelewe vizuri, halafu chukua msimamo kwa vile ulivyoelewa. Kwa sababu ukiangalia, mbona kila upande unasema, lakini hatujawahi kusikia upande mmoja ukisema kwamba mimi nimewaelewa wale, ngoja niache hili niende kwao. Mbona haipo? Sasa ili ujiokoe wewe mwenyewe, kaa peke yako, yasome yale ambayo unayo vizuri kwa kuyatafakari upya, na uyaangalie wanayosema wenzako, yatafakari vizuri ukiwa peke yako, halafu chukua msimamo, mridhishe Mola wako kwa hicho ulichokipata katika hayo uliyoyasoma. Mimi naomba niishie hapa, nimkaribishe Sheikh Abdallah Saleh Ndauga, rais wa Hay'at Ulama al-Muslimin.